Ya Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe. Uongozi na utawala vimeimarika. Maendeleo.
Mimi naitwa Profesa William Mwegoha, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe. Leo nimepata nafasi ya kuja kutembelea site yetu iliyoko huku Mkinga, Tanga. Site ambayo inadili na kuanzisha kampasi mpya katika mkoa wa Tanga ya Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo tulianza huu mradi mwaka jana na mkandarasi wetu Dimetoclasa Real Hope, lakini pia mshauri wetu mwelekezi Mekon kutoka Dar es Salaam, na tumekuwa pia na watu wetu hapa site toka wakati huo. Niseme tu ni ziara yangu ya kwanza toka mradi umeanza, kwa maana ya ujenzi umeanza, na kitu ambacho tumejionea mimi na wenzangu ambao nimekuja nao ni progress ambayo ni nzuri sana. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimepatiwa hapa, mradi uko asilimia 36 kwa ujumla wake dhidi ya 34 ambazo ulipaswa kuwa. Kwa hiyo uko mbele, na kwa makadirio ya idadi ya siku huu mradi uko mbele kwa siku kama 11 hivi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mkandarasi wetu anaenda na wakati, actually yuko mbele ya wakati. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kusema kwamba nimeridhishwa na kufurahishwa na kasi ambayo mkandarasi wetu anaenda nayo, lakini pia kwa msaada wa mshauri wetu elekezi. Na kitu ambacho tumefanya ni kupita kwenye majengo yote ambayo yanajengwa, kwa maana ya hostel za wanafunzi, sehemu ya hospitali, hostel, hospitali, lakini pia cafeteria na jengo la madarasa na pia kwenye mifumo ya maji na maji taka. Kwa hiyo tumejionea wenyewe kwamba spidi ni nzuri, na kitu ambacho tunataka tuendelee kuinsist tu ni kwamba tunataka mkandarasi aendelee na spidi hiyo hiyo na ikiwezekana aongeze zaidi. Tutakapokuwa tumekuja tena wakati mwingine tukute kwamba hata ile idadi ya siku 11 ambayo ameifanya basi iwe zaidi ya hapo siku 11. Waende mbele wakati. Huu ni mradi ambao una pressure, ni mradi ambao ni kimkakati, ni mradi mkubwa sana. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo mkandarasi atakuwa anafanya vizuri zaidi, ndivyo jinsi ambavyo pia tutafanikiwa zaidi kwenye mradi huu, na hata kama management ya Chuo Kikuu Mzumbe tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kuonesha kwamba tuna uwezo wa kusimamia huu mradi. Sasa mambo ya msingi ambayo pia tumejaribu kuangalia na kuongea na nimeendelea kushauri, nimesema mwanzoni kwamba spidi iendelee, na nadhani ni kitu ambacho tumekubaliana na mkandarasi kwamba wataendelea kufanya kazi usiku na mchana, lakini ubora tumeendelea kuinsist kuhusu ubora wa majengo haya na hizi infrastructure kwamba wazingatie viwango vya ubora, na huu ubora utaenda mpaka watakapokuwa wanamalizia haya majengo kwenye finishing. Ni vizuri sana kuwa na majengo ambayo ni mazuri kwa maana structurally, lakini pia ni vizuri sana kuwa na majengo ambayo pia yamemalizwa vizuri. Lakini tumeangalia pia issue nyingine na kujaribu kushauri zaidi kwamba katika kuendeleza ujenzi huo kwa maana ya kasi na ubora wa majengo, lakini pia mambo mengine pia yanatakiwa yaendelee kuzingatiwa. Mfano, uhusiano wetu sisi Chuo Kikuu Mzumbe hapa kama sehemu ya mradi na jamii iliyoko hapa kwa maana ya wananchi, lakini pia na serikali ya eneo hili, na tumefarijika kufahamu kwamba uhusiano hadi sasa ni mzuri. Changamoto ndogo za hapa na pale zimekuwa zinaweza kuwa addressed na serikali iko na sisi sambamba, serikali ya hapa Gombero na mkoa wa Tanga. Lakini pia nimejionea mwenyewe kwamba ile infrastructure ya support pia imekuwa inaridhisha. Umeme umeletwa, lakini wenzetu pia wameweza kutengeneza hapa nani visima vya maji ambavyo tumeambiwa maji yanafaa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo tumesisitiza sana kuhusu mahusiano na tumeambiwa kwamba mahusiano yanaenda vizuri, lakini eneo jingine ambalo pia ni muhimu ambalo tunaendelea kuinsist tutakapokuwa tunaondoka hapa ni issue ya kutunza mazingira, ni muhimu sana. Tunajua kwamba kuna mpango wa uhifadhi wa mazingira kwenye huo mradi, kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa wote wanaohusika kuanzia mkandarasi na lakini pia wasimamizi wetu wote. Issue ya compliance kwenye mazingira na usalama kazini ni mambo ambayo ni muhimu. Ni lazima tuyafanyie, tuwape umuhimu wa juu, kwa sababu tuna vyombo pia ambavyo vinaangalia jinsi ambavyo tunafanya huu mradi kwa kuzingatia matakwa ya sheria na taratibu za kutunza mazingira, lakini pia na usalama wa kazini. Nichukue nafasi hii wakati tunaendelea kuwa mnufaika wa mradi huu kushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imeona Mzumbe tuwe sehemu ya wanufaika wa mradi huu, tukianzia mama yetu Rais ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia waziri wetu Mheshimiwa Mkenda.
Na katibu mkuu, lakini pia na mbunge wa eneo hili ambaye ni Mheshimiwa Naibu Waziri kwa sapoti ambayo tumekuwa tunapata. Nilisema hapo mwanzoni kwamba miundombinu imeletwa vizuri, support infrastructure iko vizuri, na nimepewa taarifa kwamba pia mbunge wetu amekuwa anakuja hapa kuona. Kwa hiyo tunashukuru mno serikali na tunawaahidi tu kwamba sisi kama Chuo Kikuu Mzumbe tutasimamia viwango vya utekelezaji, viwango bora kabisa vya utekelezaji wa mradi kwa maana ya uishe kwa muda, lakini pia na kwa wakati, ili mwisho wa siku malengo ya mradi huu yakawe realized. Hii ziara ni moja tu ya ziara ambazo tutazifanya nyingi tu katika kukagua maendeleo ya mradi huu. Matarajio yetu ni kwamba mradi utaisha kwa mujibu wa muda. Nimesema mkandarasi yuko mbele ya muda, kwa hiyo utaisha kwa mujibu wa muda na kwa viwango ambavyo vinatakiwa.
Chuo Kikuu Mzumbe, tujifunze kwa maendeleo ya watu.